Brigedia Mwamba Nondo Mwamba Stiliwaya Kicheche Makofia, pumbavu zangu.
Kwa nini pumbavu zangu? Ni nini hasa kinachokufanyaga Kicheche akimalizia apigie mstari wa pumbavu zangu?
Hiyo ni icon na pia imekuja kwa sababu pia ni ya upumbavu ninaofanya, ndio maana ikaja hiyo pumbavu zangu.
Kicheche bana, kwa miaka hii miwili tunaenda nayo hiyo 2022, 2021 kidogo na 2023, mmoja wa watu ambao wanaovutia sana mitandaoni kwa uchekeshaji, alafu unatuambia upumbavu unaofanya, maana yake ni
Ningesema upumbavu, I mean vitu ninavyovifanya mimi ya, ni vikubwa, ila ukiviangalia vizuri kwa mtu ambaye huna akili unaweza kusema ni upumbavu, sawa. Kama ninavyoviangalia mwenyewe, mimi naangaliaga naonaga ni upumbavu unaofanya, japokuwa ni upumbavu unaenda, kiufupi ni upumbavu ambao unapendwa na jamii. Mbwa upumbavu. Pumbavu zake.
Okay. Kicheche, background yako ikoje? Maisha yako ya huko nyuma labda yakoje? Maisha fulani ya juu sana, ya chini sana kama sisi tu au vipi? Na kwa nini anatumiaga style ya kujiweka yupo chini sana, ndio maana anatumia mbwa mimi?
Labda watu ndo wanaonaga mimi nipo chini, ila maisha yangu ukitoa mambo ya comedy baba, mimi nina maisha mazuri, naishi sana na maisha mazuri. Japokuwa hayo maisha mazuri pia hayatengani sana mbali na comedy. Maisha mazuri pia yana comedy ndani yake, kwa sababu comedy nimezaliwa nayo mimi, ipo kwenye akili yangu. Kwa hiyo japokuwa na maisha mazuri, ila comedy ipo damuni, comedy ipo katika maisha yangu mazuri, mbwa comedy.
Okay, watu wanajiuliza Kicheche sanaa ya uigizaji ameanzia wapi? Kwa sababu kwa mara ya kwanza tumekuona ukiwa na mtoto mdogo wa kiume mkifanya clip fupi fupi sana TikTok, lakini baadaye tumeona umekuja kuexpand sana, umekuja kuwa juu sana. Inaonekana katika hiki kizazi kipya cha comedy na wewe ni mmoja kati ya zile namba za juu juu.
Kwanza nilianzaga peke yangu before kuanza na ule mtoto. Baadaye nikaona mambo ya mtoto nao yananichanganya, watoto wanakuja ni wengi, wanakuja spidi. Kwanza kumkochi mtoto naumiza akili. Nikaamua kwanza mtoto nimpeleke shule asome, nikaamua kwanza kuja mwenyewe kama mwenyewe kwanza nione mambo yatakuwaje, na nashukuru Mungu kwa akili zangu nilizozitumia mambo yameenda vizuri, yamenyoka. Sasa hivi nipo juu ndugu yangu.
Ile style unayotumia labda kuna kilevi chochote huwa kinatumika pale kukusaidia mambo ya kusukuma, tuna smoke au kidogo tunaichanganya kidogo akili. Ile ndio mzuka kamili bila moshi wa mmea.
Hapana, hii akili yangu peke yake ni kilevi tosha. Situmii kilevi chochote ndugu yangu, ila akili yangu ndo kilevi. Yeah.
Watu wanapotoka kisanaa wanasema kuna watu ambao wamewashika mkono. Tunaona Harmonize anasema ameshikwa mkono na Diamond ndio maana amefika pale. Diamond naye anasema Papa Misifa alimshika mkono akafika pale. Kicheche nani kidogo amekuja kumpiga tafu ili apige hatua kutoka pale alipokuwepo kwenda mbele.
Mi mkono wamenishika watu wengi. Mkono wamenishika watu wengi mpaka kufika hapa. Sio mtu mmoja. Ndio kwanza kunishika mkono kunipiga tafu ni Mkude Simba, alinitoa sehemu fulani kanipeleka sehemu fulani. Japokuwa nilipofika pale pia nilizingua mwenyewe. Yeye aliniinua ila mimi nikazingua mwenyewe, nikayumba yumba nikapotea. Umeona? Ila baadaye pia nikarudi. Nika trend, nika trend, nika trend, nikaona nataka nishuke, nikahamia kuingia kwenye soko la YouTube. YouTube nikainuliwa na Clam. Clam ndo alioniinua YouTube. Kwa hiyo mpaka sasa ni watu wawili sasa walioniinua mimi. Kwa hiyo Clam naye akanipiga, akaniambia baba utapambana mwenyewe, nikajiinua mwenyewe mpaka sasa hivi unavyoniona. Kwa hiyo ni watu wawili ambao wameniinua.
Ulikutana nao vipi hao wawili kwanza mmoja mmoja? Mkude Simba ulimpateje pateje na Clam?
Mkude Simba mimi sijawahi hata kuonana naye mpaka leo. Naona mpaka leo anasemaga hivi huyu kijana ni hana akili timamu. Maana hanizingatii. Umeona? Alivyo ni posti kipindi kile nilimDM nikampa shukrani, si unajua, na kila siku ifika asubuhi, brother habari yako. Nikawa kama ni chawa wake, umeona? Ila sikuwahi kumwambia pia naomba kuonana na wewe kwa sababu alikuwa ni mtu mkubwa, nilikuwa na hofu. Kila siku nilikuwa nasema kesho nitamuomba, kesho nitamuomba. Ikawa siku zinazidi kusogea tu mpaka leo sijaonana naye tena. Ila Clam ni mwana tu, nilimfuata, si unajua. Yeye alikuwa mkubwa kwenye game lake, soko lake la YouTube, mimi ni mkubwa kwenye mambo yangu ya TikTok. Kwa hiyo nilivyomfuata palikuwa kuna wepesi. Tukapanga michongo yetu, tukashirikiana mambo ya YouTube, ndio hivyo nimeingia huko.
Watu wanasema Clam alikupiga mkwanja mrefu sana ili afanye kazi na wewe.
Clam hajanipiga mkwanja yote ule.
Alinisaidia tukaona huyu mzee naye maisha yake ni magumu. Unajua maisha ya Instagram na TikTok afu ukiangalia na maisha ya YouTube ni vitu viwili tofauti. Umeona watu wa Instagram na TikTok comedian wa kule hawana hela yoyote. Nakwambia ukweli tu.
Mbona tunaona wakubwa sana kule.
Baba, ni wana fake maisha. Mimi ndo nakwambia, mimi nilikuwa nakosaga hela ya bando na haha. Narudi nyumbani.
Bando 2000.
Bando 2000 nilikuwa na haha bi mkubwa. Naomba jelo akininyima naingia kwenye pochi yake, akitoka nachukua mwenyewe natia vocha. Ila baada ya kuingia huko YouTube maisha yamebadilika bro. Maisha ya huko YouTube ni mazuri sana ndugu yangu.
Watu wanasema sasa hivi mnaoga bomba la juu, sio kunyanyua tena maji kutoka kwenye kindoo.
Yeah.
Okay, ugumu wa kazi ukoje? Tunapoona tunaona tu Kicheche katoka star basi imetoka, lakini hatujui ugumu gani ameupitia hapa katikati. Tumeroga kidogo pale, tumetoatoa virusho vya hapa na pale, tumesponsor.
Changamoto zipo, huwezi ukaenda hivi hivi, umeona eh? Ila mimi sasa katika changamoto zangu nilizopitia sijawahi kufanyaga promo. Hicho ndo kitu ambacho sijawahi kufanya promo ili niende vizuri. Ni mimi mwenyewe tu. Juhudi zangu nimepanda mpaka juu, ila changamoto zipo nyingi. Nikianza kuongea sasa hivi nitaanza kukesha. Mimi nilikuwa natoka nje naenda kujirekodi kwa watu na makoti yangu wananikimbiza, baba tapeli huyo. Nilichanganyikiwa jamani, na shoot muongo. Kwa changamoto ni nyingi tu ndugu yangu. Yeah.
Kazi kwa sasa zinavyofanyika hivi tunaona ni clip fupi fupi, labda tutegemee zitakuwepo movie kabisa full au series zitakuja, au tutaendelea kukuzoea kwa mfumo wa clip fupi fupi hivi.
Haiwezekani kunizoea. Kunizoea mimi ni kitu kigumu sana ndugu yangu. Kwa sababu hivi unavyoniona wasitegemee baadaye pia nitakuwa hivi hivi. Kuna mipango fulani hivi naipanga mwenyewe, mikakati yangu hiyo, nikija kubutua hivi ni mashine, ni watachanganyikiwa kiufupi, mbwa mashabiki pumbavu zao.
Okay, wanasema ustaa unakuja na mambo yake yote, na pesa na mambo mengine ambayo ni mabaya. Labda wewe kwako kuna vikwazo fulani unavipata kutokana labda na ustaa, labda ulikuwa unaweza kuingia kwa mantilio ukamwambia bwana mama kadiria wa buku hapo, lakini kwa sababu ya ustaa kidogo inakukwamisha, au labda kupanda daladala sasa unakuta labda ustaa umekuja lakini hujaja na hela
Ya, hivyo bwana, hivyo vikwazo ni vipo vingi sana. Sasa usta wangu mimi sio kwamba hujaja na hela, umekuja na hela. Kwa sababu sasa hivi pia kuna vitu ambavyo siwezi kuvifanya. Sasa hivi siwezi ukaniletea chakula tu hapa nile. Kieta chakula ni lazima kwanza watu wangu wakionja kama kipo sawa, alafu ndo kinafika kwangu mimi.
na daktari wako
Ya, yani ni watu wangu lazima wakionje kwanza, kama niseme sijui ni walinzi.
ili wafe wao, kama kuna simu wafe wao, si wewe.
Yeah. Sasa wanataka afe nani? Mashabiki wote wanitegemea mimi, huyo mlinzi si bora afe tu. Pumbavu zake. Kwa hiyo lazima kwanza wakionje, wahakikishe kipo sawa. Tunakaa kama nusu saa hivi tunaangalia kwanza kipo sawa. Alafu ndo nakuja mimi brigedia mtaalamu na kila tunaendelea kufanya kazi zetu. Na kuhusu kwenye madaladala sasa hivi siwezi kupanda. Na siwezi kupanda sio kwa sababu tu ya ustani, kwa sababu pia nina hela. Nina maana kwa mambo ya daladala, mambo sio kwa mama ntilie siwezi kuyafanya sasa hivi. Japokuwa nilikuwa napendaga mambo ya kupochoa pochoa, unajua mambo ya kurumbua. Hayo sijaacha hadi sasa hivi. Nikipita tandika tandika pale lazima nikute kachori pweza, ndo mambo yangu napenda. Mbwa pweza, si unajua mambo ya kujiboost ni lazima. Nikipiga mchuzi wangu wa 300 nikienda kupiga show baba. Mbwa show. Pumbavu zake.
Ni mwanaume wa dawa.
Nani mimi? Baba, mimi sio mwanaume wa daa, acha mambo yako.
Kwa nini lakini tunakuona da?
Da huko ndo ninapofanyia kazi, ila mimi bwana sio mwanaume wa daa. Daa gani bwana? Wanaume wa daa wanasifika kwa naniliu sifa mbaya, mimi sio wa daa.
Tumeona clip yako moja makalio, afu juu tunaona title ya mwanaume wa da.
Yaani nilijisahau ni kweli. Kiufupi ni mwanaume wa daa, mpenda makalio. Mbwa makalio. Yeah.
Kuna changamoto gani unazopata pale unapokuna shoot clip kama zile? Kuna clip kama kwamba makalio, labda kuna watu fulani lika fulani hawezi kuangalia, kuna watu ambao wanaweza wakaudhika, kuna watu ambao tunapokea kama burudani na sehemu ya kujifunza. Labda unapata vitu kama hivi kwamba kunakuwa na changamoto hizi.
Changamoto kwangu mimi kwa sababu sijui wao mapokezi yao wataipokea vipi huko, japokuwa waga napitia pitia sana comment, ila mimi changamoto waga sinaga kwenye kushuti. Labda changamoto nazo wasanii wenzangu, kwa sababu tukianza kushuti hapo inabidi turudie mara sita sita, maana hawawezi kuvumilia kucheka. Hiyo ndo changamoto wanaopata wao, sio mimi. Ila changamoto kwa mfano nikitoa clip, kwa mfano watu fulani kama hiyo ya makalio, kwa sababu wasoko na makalio ni lazima waumie. Na waumie tu, kwani si hawana kweli? Wanilaumu mimi nimefanya nini? Kama hamna tusiwaambie. Kwa hiyo changamoto kubwa ni wao.
Yeah, mimi sipataki changamoto yoyote.
Ni aina gani ya wanawake Kicheche anapenda? Wewe kidogo umri, tukiangalia miili yao, unapenda wanawake wa aina gani? Rangi?
Kwenye rangi mimi huwaga siangaliagi sana. Wala mimi mwanamke akiwa mzuri tu. Nikimwangalia tu leo kiniambia pa, yani kishtuka nikimuona hivi, basi ndo napita naye humo humo. Nikimwangalia tu hivi nishamvua kila kitu, naangalia mzagamuo. Mbwa mimi. Kwa hiyo mwanamke mimi huwaga sichagui. Nikiona tu huyu tunaendana naye humo humo napita.
Imewahi kutokea ile kwamba kuna dada mmoja umempenda sana, umemkubali, lakini moyo una sita bwana kumfuata, ikaishia tu kuumia? Kicheche aliumia tu mwanzo mwisho wa kumfuata.
Hiyo ilikuwaga zamani ndo nilikuwa naogopaga kuwafuata wanawake. Kwa sasa hivi kwanza mimi sitongozi baba. Natumia nguvu ya pesa, chengine pia ustaa unasaidia. Kwa hiyo mambo ya kuogopa wanawake ilikuwaga ni zamani. Kwanza sasa hivi ninatongozwa mwenyewe. Yeah.
Watu wanasema vijana wa sasa mnapenda sana kulelewa, mnashukuriwa na majimama. Tukiangalia pale Whozu anajiweka, tukiangalia Harmonize naye vile vile naye wa mama wa mama, japokuwa yeye ndo anahonga. Wewe kwako hiyo ikoje?
Mimi hiyo ipo. Sasa ukichunguza DM yangu, yaani ukiangalia nikufungulia sasa hivi 100%, sio 90% wala 80%, 100% yote wanaoni DM ni watu wazima, na kwa sababu wanajua mimi ni mtu mzima mwenzao. Mbwa mimi wakiingia kule wanaanza, wewe ni mtu mzima mwenzangu, hatutasumbuana tuyajenge. Kiufupi, yani wasichana huwaga sio wengi, ila majimama ndo wengi wanaoni DM.
Na wewe unawakataa?
Naangalia jimama lipi ambalo litanifurahisha vizuri, nitaenjoy nalo, lina hela. Lazima niangalie kidogo ili jimama naweza likanionga mimi mwenyewe. Nikiona kama hivyo, nikiona jimama li maskini limevurugwa na halina akili timamu, naachana nalo.
Kwa nini hao watu wanafikiri wewe ni mtu mzima mwenzao? Huku mimi nikikuangalia naona kama kijana.
Ni mtu mzima kweli, kwa sababu miaka 30 sio midogo. Ya, kwa age imeenda ndugu yangu. Ya.
Na hii style ya ndevu hii ikoje? Ni kwamba tulikosa ndevu tukaona tuweke za bandia au
Hizi ni zenyewe, sio za bandia ndugu yangu. Ya.
ni ndevu kabisa?
Ya, hizi ni ndevu zenyewe. Ukiangalia hapo unaona ni ndevu.
Okay. Kicheche, tulikuwa tunaona unafanya kazi na Clam, ghafla tu ukatoka ukajiweka pembeni, hatukujua labda mlikosana, labda wewe kidogo ulianza kuvimba baada ya kuwa saizi trending ipo juu,
Ndio sawa na trend nipo juu, ila sio sababu ya sisi kuachana na Clam. Bado tunafanya kazi, ila katika kazi kuna makubaliano sawa. Mnakubaliana kwamba tutafanya kazi mpaka muda fulani, huo muda ukishafika kila mtu anaenda njia yake. Kwa hiyo mkataba wetu tayari mimi na Clam umeshaisha, kwa sasa hivi kila mtu anafanya shughuli yake. Sio kwamba sasa hivi nimeenda sana hivyo nyota imewaka, hapana ndugu yangu. Clam ni ndugu yangu na tutaendelea kufanya kazi. Yeah.
ila umemkimbia.
Yeah.
Ila umemkimbia.
Nime?
Umemkimbia.
Hapana, sijamkimbia. Sijamkimbia.
Simu zinaita tu vizuri, mnapigiana simu, mnapeana michongo, au saizi kidogo Kicheche yupo busy?
Kwa nini niwe busy?
Si kazi saizi star mkubwa.
Ndio sasa hivi ni star mkubwa. Kwani ni star mkubwa kuliko yeye?
Sina uhakika, ila kwa sasa labda tukiongelea miezi miwili mitatu, inawezekana Kicheche yupo juu kuliko Clam.
Imefanya? Sawa. Kwa maneno yako basi itakuwa sawa. Ni hivyo, hii miezi mitatu mimi ni mkubwa kuliko Clam. Ila sio sababu ya kwamba ndo tusiwasiliane, hapana. Tunaendelea kuwasiliana kama kawaida. Yeah.
Tutegemee nini labda kazi za Kicheche kwa sasa hivi? Tutaona zikipelekwa kwenye TV au online tu tuishie huko kwanza?
Hilo swala kwenye interview nyingi huaga naulizwaga sana hilo mambo ya TV, kupeleka kufanya sijui tamthilia, kufanya movie ndefu, yani so short clip kama hizo tunazozifanya. Na nishawaambia sana kwamba tutakuwa tunazifanya hizo, ila kila siku nazidi kuwapa ahadi, ahadi wataanza kuzichoka. Kwa hiyo wasubirie tu, sisi tutafanya kama surprise. Ya, wataona tu ghafla pap Kicheche huyo kwenye TV, watajiuliza wenyewe kafanya nini? Kicheche kaja kufuata nini kwenye TV huko? Wachanganyikiwe. Kwa hiyo soon tu kwenye ma TV, alafu kwenye ma TV ni jambo dogo tu, tujaamua. Kwa hiyo tuna mikakati yetu tunaifanya sisi. Mambo ya kufanya sijui tamthilia. Kwa hiyo sisi ni mambo madogo tu kwa akili tulizokuwa nazo. Baba, sisi tukikaa tukianza kuandika ile tamthilia zinazofanyika ni za kitoto.
Tuna akili nyingine ndugu yangu. Kwanza tunataka tutoke huko kwenye clip, umeona, tufanye vitu tofauti na watu wanavyovifanya. Tunaliangalia kwanza game lipo vipi. Unajua hatuwezi tukaingia kukurupuka. Sisi ni watu wakubwa ndugu yangu, lazima tuangalie soko lipo vipi na wakubwa kutuzidi sisi wanafanya nini. Umeona, ili sisi tuje kivingine. Yeah, kwa hiyo hatuwezi kukurupuka. Wasubiri kwa hamu mashabiki. Mashabiki msiwe na viherehere. Tulieni mbwa mashabiki, tunakuja na vitu vizuri mbwa nyinyi.
Okay, kuna mtu anaweza akawa amekaa ndani sasa hivi anaandika labda script zake, kutokana na uandishi wake anaona kabisa kwa clip ninazoziona mtandaoni Kicheche ana fit. Itakuwaje kiku approach kwamba bwana Kicheche njoo huku tufanye kazi, na sisi tunajua sasa hivi naona unafanya kazi zako.
Haina shida, tunakubaliana ni clip au ni filamu.
Labda anakuja na filamu kabisa, labda series ambayo itachezwa labda miezi 6 hivi, inatakiwa uwepo kambini labda kwa miezi 6.
Haina shida, aje tu tunaongea kwanza. Mimi kwa sini moja waga nafanyaga 500,000, kwa hiyo haina shida ndugu yangu, tutaongea tu hayo mambo.
Sini.
Hiyo sini moja.
Gharama.
Kwa level nilokuwa nao ndugu yangu, unasemaje gharama? Na hapo tena nimempunguzia. Inawezekana sini moja ikawa ni M.
Kicheche yupo chini ya management fulani au ni wewe mwenyewe?
Yaani mimi mwenyewe ndo management, mimi mwenyewe ndo nina timu yangu ya. Yeah.
Na kuna wadhamini kidogo walio ambao tayari mmesha approach na wadhamini au bado tuna push kwa style?
Mdogo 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 ndo tunaingia sasa. Kwa wadhamini soon tayari wanaanza kuja kwa sababu kuna madili kwanza, tunajaribu kuangalia dili lipi zuri. Soon wataanza kuona Kicheche yupo sehemu fulani, Kicheche yupo na balozi fulani. Kwa hiyo hivyo vitu wategemee tu, ni mdogo mdogo. Yeah.
Okay, una style moja ya mavazi ambayo kila tukiangalia tunaona ni hiyo. Labda idea hiyo ikoje kwamba Kicheche lazima tumuone na tarabushi kwanza, tumuone na ndevu zake, afu kamba ipo pembeni kama graduate mpya ambaye anategemea kwenda kupata ajira.
Hizi suti watangaa mpaka watazichoka tu. Sitakuja kubadilisha. Japokuwa tutakuja na mfumo mpya wa kuchekesha, lakini hizi suti sitakuja kuziacha. Mbwa suti, suti na kofia ndo icon ya Kicheche. Mbwa mimi. Yeah.
Okay, hiyo style ya uongeaji ndio style ya kuongea ndio moja kwa moja au katika kazi tu ndio unaifanya?
Wewe ulipokuja ulinisikia naongea vipi Brigedia?
Brigedia nilikusikia hivi hivi lakini bado nilikukuta kazini.
Yeah, yani kiufupi huu ndo uzungumzaji wangu niliozaliwa nao. Mbwa uzungumzaji.
Napata picha kwa mfano baba mwenye nyumba ndo anakudai kodi, bwana Kicheche nakudai kodi. Unaongea sauti hiyo mtu anaweza kaona kama utani.
Ukiwa hujanizoea unaweza kusema ni utani, au ukiwa unapitia sana comedy zangu unaanza kusema huyu jamaa maneno ya kwenye comedy ndio ananiletea hapa. Hapana. Ila kabla sijaingia kwenye comedy watu walikuwa wanachukua kawaida ndio ongeaji wangu. So utani. Ila sasa nikienda kuishi sehemu sasa ule mtu awe anafuatilia comedy zangu vitu ninavyofanya afu nikawa namuongelea hivi ndio atajua sasa analeta utani. Ya, ila akianza kunizoea baada ya siku mbili tatu atajua kama ndio ongeaji wangu. Kwa hiyo kiufupi huu ndio uzungumzaji wangu Brigedia Uncle Zuma.
Okay, tunapomalizia malizia swali hili napenda sana kuuliza makomedian. Tutegemee kumuona siku moja Kicheche akiwa anafanya comedy za majukwani, stand up comedy?
Stand up comedy. Vile vitu unajua ni vya kujipanga. Ukisema unaanza kukurupuka pale unaenda kuzalilika. Sawa, ehe, vile vitu vya kujipanga ni lazima uandike seti vizuri, ukienda pale unaua. Na hivyo vitu mimi kwangu havishindikani ndugu yangu. Ndio mambo yangu hayo. Before kabla sijaingia huko nilikuwa nafanyaga yale mambo ya kwenye bus unajua. Ehe, baada ya kupiga huko clip za huko nikaona huko huko nipite. Kwa hiyo kwenye stand up comedy nitaingia. Ila sijaiamini sana kwa sababu naona haininufaishi, haitaninufaisha kama ninavyonufaika sasa hivi huko ninavyofanya.
Okay, kwenye bao ulikuwa unafanya vipi, mapokeo yao yalikuwaje? Na muda wa walevi nasikia wanakuwa wanajibisha jibisha. Wewe unapanga seti yako na yeye anakujibu kingine.
Sasa mimi mwenyewe kwanza nilikuwa napiga pombe ili tuende sawa na walevi. Wakiniletea kilevi na mimi napiga kilevi. Mbwa mimi. Pumbavu zangu.
Okay, neno moja kwa mashabiki.
Neno moja nishaliongea ndugu yangu, nataka tuongee mara ngapi? Nimeshawaambia mashabiki, subirini tunaleta kitu kipya. Hizi ahadi waga natoaga sana, najua mshazichoka, ila ni surprise. Tunakuja kuwaletea surprise mpya. Kicheche aje na makofia, aje na suti na kuja na kanzu. Mbwa Kicheche.
Okay, kama tumia channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.